Katika tetesi tunafahamu Fadlu Davids tayari ameshaondoka Simba. Sasa tetesi zinahusisha baadhi ya makocha kuja kukinua kikosi cha Simba Sports Club. Jina la Benni McCarthy tumemuona huyu kwenye michuano ya CHAN na timu ya taifa ya Kenya linahusishwa.
Benni McCarthy.
Kama atatua Simba, ataisaidia vipi Simba?
Wow. Kwanza moja kwa moja wasifu wake Benni McCarthy unaifanya Simba kama watampata kweli kwamba ndiye kocha wao, atainua kwa maana ya wasifu wake, kwa sababu Benni McCarthy ni jina kubwa katika medani za mpira wa miguu, sio tu Afrika lakini pia barani Ulaya na kwingineko. Ni kwa sababu gani? Tunakumbuka vizuri yeye ni mshindi wa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Jose Mourinho katika klabu ya Porto, lakini pia ameshacheza katika ligi kuu ya England, kwenye AFCON ashafanya mambo mengi makubwa, lakini vile vile kwenye michuano inayohusisha mataifa, ndio maana nataja AFCON. Lakini vile vile hivi karibuni amekuwa akifanya vizuri katika timu ya taifa ya Kenya ambayo yeye ndiye kocha kwa sasa. Lakini kabla ya kutua Kenya ameshawahi kuwa kocha wa mastriker, wa washambuliaji katika klabu ya Manchester United. Kwa hiyo inatosha kabisa kuona ni jina lenye wasifu mkubwa, na hivyo akiwa kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, manake tayari kwa maana ya wasifu wa klabu unakuwa umeinuka kwa kiasi fulani. Lakini tukienda eneo la kuchezea, kama wanampata Benni McCarthy, naona kuna matatizo yanakuja kwa wapinzani wa Wekundu wa Msimbazi Simba, hususan katika ligi kuu Tanzania bara na michuano mbalimbali atakayoshiriki, na hasa ile inayohusisha mtoano. Yeye ni mzuri sana kwenye mechi za mtoano, na sababu kubwa hata mwenyewe anakiri ni juu ya kile alichokipata wakati akifundishwa na Jose Mourinho juu ya kuzuia kutokea chini, anasema low block, alafu anashambulia kwa kujibu, tunasema counter attacks. Yeye ni mzuri sana anapokuwa katika timu yake, anapoamua anacheza na timu ambayo wasifu wake kwenye makaratasi inaonekana yeye ni timu ya pili, wapinzani wanakuwa timu ya kwanza, ni aina ya mechi anazipenda sana. Mara nyingi anapocheza hivyo hupata matokeo mazuri, na amethibitisha hivi karibuni. Kenya katika michuano ya CHAN hivi karibuni iliyoandaliwa na Tanzania, Kenya wenyewe na Uganda, ilikuwa haijawahi kushiriki michuano ya CHAN, fainali za CHAN. Kwa sababu hiyo haijawahi kuvuka hatua ya makundi, kwa sababu hata kushiriki haijawahi. Lakini huwezi amini Babu Ali na watazamaji wako, Kenya wakiwa kwenye kundi lilionekana kwa ni gumu sana, kundi ambalo kulikuwa na Zambia, kundi ambalo lina Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kundi ambalo kulikuwa na Morocco, kundi ambalo lilikuwa na Angola. Wote hawa ni heavyweight katika michuano ya CHAN, lakini pia katika mpira wa miguu barani Afrika haya mataifa yanafahamika. Kenya walionekana ni underdog. Kilichokuwa kinawabeba tu ni kwamba wao ni wenyeji, watakuwa na mchezaji wa 12 wa uhakika kwa maana ya mashabiki, na walikuwa wanajaza uwanja kwelikweli. Lakini kwenye eneo la kuchezea, wachezaji wa Kenya wasifu wao ni wa kawaida sana kulinganisha na wapinzani wao kama Morocco, kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini nini kilitokea kwenye kundi lao la A? Kenya waliibuka kuwa vinara wa kundi. Walicheza dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakaifunga. Walicheza dhidi ya Angola wakatoa sare 1-1 katika mechi ambayo walimaliza wakiwa pungufu. Wako 10 uwanjani bado wakamaliza kwa sare ya 1-1. Hiyo haitoshi. Wakacheza na Morocco. Morocco ndio ambao kwenye makaratasi wanaonekana kwamba ndo wakubwa zaidi na wanaweza kutoa ubingwa, na walifanya hivyo, walitoa ubingwa. Lakini safari yao mpaka wanatoa ubingwa Morocco, hawataisahau mechi dhidi ya Kenya. Benni McCarthy aliipanga timu yake kucheza katika namna ambayo Morocco alijikuta wanaupiga mwingi, lakini hawapati fursa ya kwenda kulidhuru lango la Kenya. Na mtihani zaidi ulikuwa kwa Kenya ni kwamba katika dakika 49 tu mchezaji wao mmojawapo Erambo alitolewa nje kwa kadi nyekundu. Maana yake walicheza pungufu. Pungufu hii wanacheza dhidi ya Morocco wakiwa tayari wameshafunga bao katika dakika 42 lililofungwa na Ryan Ogam. Sasa ikawa shughuli kulilinda lango lao. Kumbuka anacheza na Morocco yenye wakali wengi kina Riyad Imah, kuna Hrimat pale kati, yule mchezaji wa FAR Rabat alikuwa kwenye kiwango bora sana na ndiye alikuwa MVP wa michuano. Lakini kulikuwa na Osama Lamlio ambaye ni top scorer katika michuano, alikuja kuingia kipindi cha pili. Wana wachezaji wengi nyota Morocco chini ya kocha wao Sektouh. Mwisho wa mchezo Kenya walishinda 1-0. Mwisho wa mchezo umiliki wa mpira Morocco alimiliki mpira kwa asilimia 75. Kenya asilimia 25 tu. Lakini mashuti Morocco alipiga 14 yaliyolenga lango 4. Kenya walipiga mashuti 7 tu. Kati ya hayo matatu yamelenga shabaha likiwamo lile goli, wakashinda 1-0. Ilikuwa performance tu ya kitoto ambayo mwenyewe alithibitisha kwamba yale maarifa aliyoyapata kutoka kwa Jose Mourinho wakati yeye akicheza kama striker wa Porto kwenye safari ya kuelekea ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Alipata vitu vingi vya kucheza kama timu ya pili, kuzuia kutokea chini, alimradi tu kama anakuwa na wachezaji wa kuweza kupokea maelekezo vizuri. Safari ya kuishia hapo, walipiga Zambia, baadaye wakenda hatua ya robo fainali. Robo fainali wakakutana na Madagascar. Ni mechi ambayo iliisha kwa sare ya 1-1. Ikafika kwenye mikwaju ya penalty. Kama ujuavyo Babu Ali na watazamaji wako, penalty huwa hazina mwenyewe. Kenya ndo akatolewa. Walimaliza michuano mechi 5, wamefunga mabao 5, wamepiga mashuti 54, 18 on target. Halafu wakawa wamefunga hayo mabao 5, wameruhusu mabao 2 tu. Ni timu ambayo ilicheza vizuri sana, ingawa iliishia tu robo finali kwa kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Sifa kwa kiasi kikubwa, mbali kwa wachezaji namna walivyokuwa wakijituma, akina Austin Odhiambo aka Rolls Royce, akina Sylvester Owino, bado Benni McCarthy alipata pongezi nyingi kwa sababu Kenya wanaijua timu yao. Maana michuano ya CHAN inahusisha wachezaji wa ligi za ndani. Sasa wao hawana nyota kihivyo kulinganisha na wachezaji wanaotoka katika ligi bora kama ya Morocco ambao ni ligi bora namba 2 barani Afrika, kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni ligi bora namba 8 barani Afrika, kutoka Angola ambao wana ligi namba 7 kwa ubora barani Afrika, kutoka Zambia, halafu yeye akaibuka kinara kwenye kundi lao. Na ndio maana Tanzania ilikuja kucheza dhidi ya Morocco kwenye robo finali wakatufunga, ni kwa sababu Morocco alimaliza wa pili. Sisi tuliongoza kwenye kundi letu la B, tukacheza na mshindi wa pili ambaye ni Morocco. Lakini kinara wa kundi lao alikuwa Kenya. Hapa nilikuwa namgusia tu Benni McCarthy. Cheza yake huwa ananyumbulika. Wakati mwingine anakupangia 4-2-3-1, lakini inadanganya kwenye formation kwa sababu kwenye kucheza anaweza akaswitch akaamua anazuia tu na wachezaji wengi. Ikawa kama vile 4-5-1, akakuachia mshambuliaji mmoja akawa anazuia zaidi pale anapohitaji matokeo. Haijalishi anacheza na nani, uwe mkubwa vyovyote vile, akitumia mbinu zake hizi, akipata wachezaji wanatekeleza maelekezo vizuri, anafanikiwa. Na mfano ndio nilitoka kueleza. Hivi karibuni alipiga Seychelles mabao 5-0 katika harakati za kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Lakini walifungwa pale pale pia katika mechi mojawapo na Gambia mabao 3-1. Ni Kenya ambayo yeye ameshaongoza mechi 11, kashinda 5, sare 3, kafungwa 3. Kenya wanakiri wenyewe wachezaji wao ni wa kawaida kizazi cha sasa, lakini wakiwa na kocha Benni McCarthy amewainua, wamekuwa tishio. Sasa kama anatua Simba, kuna mambo chanya, ikiwa ni aina ya ile michuano ya mtoano. Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara wanafukuzia taji baada ya kulikosa kwa misimu minne. Lakini kuna michuano ya mtoano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Hii ni aina ya michuano ambayo Benni McCarthy hata acheze na nani, timu yake inakuwa ina ushindani wa hali ya juu kama nilivyotoka kueleza kwa mifano. Maana yake ni nini? Ni changamoto sasa kwa kina Yanga, Azam, Singida Black Stars, Coastal Union na Namungo. Kwa ufupi timu zote zinazoshiriki na Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB pindi McCarthy akijiunga na Simba. Hiyo itoshe. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, huko ndo kutamu zaidi. Panahitaji kocha wa aina yake kwa sababu Simba kwenye safari yake tunajua dhidi ya Gaborone United ni kama imetanguliza mguu. Mechi ilikuwa tough, mechi haijaisha ninaposema haya kwa sababu Gaborone United walionyesha kiwango kizuri kwao Botswana, Simba wakashinda bao 1. Walicheza kikubwa, hawakucheza vizuri. Michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Babu Ali hapa pana kuongezea na watazamaji wako, kama wewe ni mpenzi wa soka sambusa, soka biriani, timu kubwa zikicheza achana nao, usiangalie, utakereka kwa sababu mpira unakuwa uvutii. Wakicheza Al Ahly, wakicheza Esperance de Tunis, labda Mamelodi kwa sababu chezao ni vipasipasi, lakini usifikiri watamfunga mtu 4 wala 1 2 1 1 bila, inatosha kwa timu kubwa kwenye michuano hii. Kwenye mtoano wanacheza kijanja sana. Simba wameadopt tabia hii kwa sababu nao ni wakubwa, ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Usishangae mechi wanacheza haivutii, halafu wanapata matokeo. Ndicho ambacho nilikiona Gaborone, japo wasiofahamu wakaanza kuonyesha timu hakuna kucheza vizuri kwenye mtoano wa ligi ya mabingwa, mnatakiwa mpate matokeo. Sasa akiwepo Benni McCarthy, wale wanaopenda soka biriani, soka sambusa kwenye michuano ya mtoano kama ligi ya mabingwa, ukiondoa hatua ya makundi ile ya mtoano wasahau, kwa sababu wakitaka matokeo wanaweza kupata, kwa sababu anacheza kikubwa. Yeye ni mzoefu ligi ya mabingwa barani Ulaya, wakati anachukua na Porto ya Mourinho, usitarajie mpira mzuri wa Mourinho, unacheza kimahesabu. Ligi ya mabingwa au wanaochukua mara kwa mara wana rekodi kina Al Ahly. Mechi za mtoano hizi huwa hamna mchezo mzuri kwao wa kuvutia kwa macho, eti vipasipasi, soka sambusa, hakuna hiyo kitu. Na hasa wakiwa away, waweza wakaamua wakakuachia tu cheza mpira alafu inaisha kwa sare 1-1, wao inatosha. Ukirudi kwao Misri, waweza kupiga 1, 2, ukijichanganya kupiga nyingi, lakini wanacheza kimbinu, hawamalizi jasho lao kwenye mtoano, wanacheza kimahesabu ili wavuke waende hatua inayofuata.
Sasa Simba nayo niliona hivi. Sasa akiwepo na Benni McCarthy, hii tabia ya kucheza kikubwa, huo ukubwa utazidi maradufu akiwepo Benni McCarthy katika mechi za mtoano. Sasa inaweza kawa habari njema kwa Simba ambayo itakuwa ina hesabu za kuvuka hatua robo finali ambayo kwa ligi ya mabingwa kuanzia 2018-19 ndio hatua ambayo huishia. Kutaka kwenda nusu, kutaka kwenda fainali, kutaka taji, wanahitaji kocha mwenye kutambua namna ya kucheza michuano hiyo. Benni McCarthy ana fit the bill, anaweza akawa mzuri sana wakimpata kwenye michuano hiyo. Simba itakuwa haiogopi kucheza na timu yoyote. Nikisema yoyote namaanisha Al Ahly imo, Esperance de Tunis imo, Mamelodi imo na yeyote atakayekutana naye, kwa sababu Benni McCarthy anajua kucheza karata zake pindi anapocheza na timu ambayo kwenye makaratasi ni timu namba 1 uwanjani. Hiyo inaweza kawa jambo zuri kwa maana matokeo kwa timu kufika mbali, lakini inaweza ikawa kero kwa wale wanaopenda soka sambusa, soka biriani, ambalo kwa Simba hii ni hulka yao kucheza mpira wa kuvutia alafu wakipata matokeo. Kwa hiyo kama hujaniuliza changamoto, nimekutajia hapa mazuri na changamoto za Benni McCarthy. Lakini vile vile jambo lingine ambalo hili naamua nitaje fursa na changamoto. Kwa ligi kuu Tanzania bara, Simba imekuwa ikipata matokeo mabaya kwa watani zao wa jadi Yanga. Washafungwa mara 6 mfululizo. Hapo Benni McCarthy, mechi dhidi ya Yanga itakuwa na ushindani wa ziada kwa sababu ya sifa hii, yeye ana uwezo akaamua timu ya pili apate matokeo. Lakini changamoto nyingine huwa wakati mwingine ana treat klabu au mwenendo namna ya kuzungumzia na kuuchukulia mpira wa miguu kiulaya Ulaya, ambao ni changamoto kwa sababu iko Afrika. Hivi karibuni Kenya katika maandalizi ya kwenda fainali za CHAN kwenye michuano midogo iliyofanyika Karatu, alifika na timu yake, kuna vitu akaona waandaji CECAFA hawakuvifanya vizuri, akaamuru timu yake irudi, akaondoka. Kwa hiyo akitoa Simba, changamoto ni kwamba atakuwa yeye hataki kuguswa, kila kitu kifanywe kwa kufuata taratibu. Sasa kama Fadlu Davids, tetesi zinasema kuna baadhi ya mambo aliona kama hayajakaa sawa, kama kisingizio cha kuondoka, kama ni kweli, kama taarifa hizo zilizomnukuu zilizodaiwa kwamba Fadlu Davids ni visingizio, kimojawapo cha kuondoka itakuwa ni hicho. Wakimpata Benni McCarthy inaweza kama mara mbili yake. Hana subira, amenyooka, anataka kila mtu kwenye klabu atekeleze wajibu wake. Yeye kama kocha anabaki kuwa ndiye supreme authority kwenye timu yake. Mambo mengine ya management, mambo ya utawala, hayo ni yanahusu wengine, kwa sababu kuna mgawanyo wa majukumu ndani ya klabu. Lakini pia wachezaji wasahau kama kuna mambo ya kutritiwa, kulelewalelewa, labda kwa sababu unaitwa Babu Ali Star utapata unafuu. Kwa Benni McCarthy no, ni mweledi sana. Sasa nayo ina faida na hasara zake, kwamba yeye hanyumbuliki, kwamba unajua hapa niko hapa, siko Manchester United, siko Porto, siko Ulaya, niko Afrika, niko katika timu ambayo baadhi ya mambo unatakiwa uwe flexible, unyumbulike. Benni McCarthy hanyumbuliki, ni mgogoro kwa kwenda mbele kama mambo haendi katika mstari mnyoofu. Jambo lingine lazima wajipange, kama watampata gharama itakuwa ni sehemu mojawapo. Ni kocha mwenye wasifu mkubwa, ashaye kufundisha Amazulu, ashaye kufundisha Cape Town, nimekwambia ameshaye kuwa kocha wa mastriker wa Manchester United. Wale kina Bruno Fernandes wanapokwenda kushambulia, yeye ni miongoni mwa wale ambao alikuwa anawapa maelekezo namna gani ya kudhuru wapinzani. Amekuja kuondoka Manchester United. Sasa kocha wa namna hii changamoto zake ndio hizo, lakini changamoto ambazo tokanazo na ueledi wake kama nilivyotoka kuelezea vizuri. Lakini mwisho wa siku naiona kama Simba inampata Benni McCarthy, kwanza onyesha wapinzani wake wote kwenye michuano yote kwamba Simba imedhamiria. Pili, naiona Simba itakuwa na ushindani zaidi kwenye michuano hasa ya mtoano, ile ligi ya mabingwa kwenye hatua zitakazohusu mtoano kama robo fainali, nusu fainali na fainali. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara kutakuwa na ushindani. Uzuri wake yeye kwenye hii michuano ya marathon ya ligi kuu Tanzania bara ni mzuri, lakini kwenye mtoano ni mzuri zaidi. Kwa ufupi tu, taiona Simba ambayo ina ushindani zaidi kwa Benni McCarthy, na ukizingatia management ya Simba imefanya usajili wa wachezaji wazuri katika nafasi nyingi uwanjani. Na kimsingi vimeripoti kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya mawasiliano ya kumuhitaji Benni McCarthy. Lakini msisitizo bado ni tetesi, hakuna taarifa rasmi kutoka kwa Simba wala kambi ya Benni McCarthy wala mwajiri wake kwa sasa timu ya taifa ya Kenya. Lakini kimsingi Benni McCarthy kama kweli anatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, basi wapinzani wao wajipange, na ninaitabiria Simba kuweza kufika mbali katika michuano yote itakayofikia hatua ya mtoano, ikiwamo michuano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, lakini ligi ya mabingwa barani Afrika endapo Simba itafuzu kizingiti hiki cha Gaborone United, Ikafuzu kizingiti cha kukutana na mshindi kati ya Nsingizini ya Eswatini na Simba Bora ya Zimbabwe, halafu ikavuka hatua ya makundi, yani ikaingia makundi, ikavuka ikaenda robo finali. Kuanzia robo finali, nusu finali, wakiwa na Benni McCarthy na Yona Simba, kuna uwezekano ikapata matokeo bora sana katika michuano hiyo.